Naomba umwambie shoga yako, akamwambie mwanae kuwa mimi sihusiki na chochote katika ndoa yake.
Kwani kuna nini mwanangu? Mbona unaongea hivyo?
Si huyo KFB eti anasema mimi ndo chanzo cha kuvunjika ndoa yake, wakati mimi sijui chochote kinachoendelea.
Wewe si uliniambia kwamba mamake KFB anataka uwe mkwe wake?
Sasa mama, hapo mimi nahusika na nini? Yaani kivipi yani? Eti mamdogo, mimi hapo nahusika na nini?
Hapo wewe huna kosa lolote. Na cha msingi mwanangu, kama mwenyewe mwanaume kajipendekeza, wewe pita naye buruza au mjampenda?
We, nampenda kupita maelezo, ila sema yeye tu ndo anipendi.
Hakupendi?
Ndio.
Sasa dada, kama mtoto tayari kishapata mwanaume mwenyewe anampenda, kwa sababu dada usimshughulikie huyo mwanaume, mtoto akaolewa.
Naona mama mjengo mwenyewe umetulia. Si unaangalia nini? Maana TV yenyewe tu hujawasha. Tuachane na hayo. Ehe, dada. Vipi kuhusu ule mpango ambao tumeongea mimi na wewe? Ule mpango umegairisha ama vipi? Maana naona kimya siku zinazidi tu kwenda.
Hata mimi nafikiria kuhusu wewe kuondoka na Shabani kijijini. Mimi bado sijafiki.
Unataka niondoke na nani?
Ninachokitaka mimi hapa, wewe ndio uondoke, Shabani abaki hapa hapa. Si umenielewa? Mimi siwezi kuruhusu aondoke.
Sawa. Mpango wangu ndo ule ule. Kama hutaki niondoke na Shabani, basi tambua ya kwamba mimi siwezi kuondoka bila Shabani. Au tufanye kama unavyotaka wewe. Shabani abaki na mimi niondoke na shemeji. Na mimi akanitimizie vile ninavyovitaka kama unavyotimiziwa na Shabani. Au unaonaje?
Koma. Ha? Mbona unapitiliza mipaka? Yaani uondoke na mume wangu, unaenda naye wapi? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Uwe na adabu.
Tengeneze ndoa ya watu.
Dada nawe ndoa ya watu wapi?
Siwezi nikatengeneza ndoa ya watu.
Dada nawe bwana unafeli wapi? Hivi mume wa mtu wapi? Mume wa mtu dini imeruhusu. Paka wake wanne. Sasa kwa sababu mtoto unamzibia riziki? Eh? Leo ataka mke wa pili. Sasa mtoto kama tayari kishapata bahati, alafu unaangalia kwamba utengenezi ndoa ya watu, dada unakosea. Eh?
Mdogo umemwona? Umemwona dadako? Huyu dadako na mimi nakwambia anataka tufe maskini hapa hapa. Hataki tuendelee mbele.
Sasa nasikia mwanangu nikwambie. Wewe usijali kuhusu hili. Bila mamako tutayajenga, utaolewa tu. Na mwanaume unamtaka atakuoa. Wala hata usijali.
Yule ni mume wangu. Alafu ukiwa unaongea na mimi, jua unaongea na dada yako. Sio unajiongelesha tu. Kwa sababu naona nakaa kimya, yani unaona kama unaniweza, si ndio? Jiangalie mara mbili.
Naona wewe ndio hujielewi. Dada. Sasa wewe unataka nini? Mimi siwezi kuondoka bila Shabani na nitakaa hapa mpaka pale ambapo utataka mimi niondoke na Shabani. La sivyo naenda kumwambia shemeji mambo yote unayoyafanya.
Sikia nikwambie kitu nice, kitu ambacho hukijui. Wewe kuondoka na Shabani kwanza sahau. Pili, ukiinua mguu wako kumfuata yule Mungi na kumwambia hayo maneno, nahisi unazidi kujikalia makaa ya mawe. Wewe tu cha kufanya, kama umeamua kukaa, endelea kukaa. Ukichoka utaondoka.
Usinitishe. Basi sawa. Sitomwambia shemeji. Na ninaomba moyo wako uwe na amani kabisa. Lakini kuwa makini sana. Na utafakari juu ya yale niliyokuambia.
Utakuwa umefanya jambo la maana, kwa sababu play part yako taangalia majukumu yangu, ila Shabani haendi sehemu. Baba wewe ndio utaondoka.
Basi kama hutaki Shabani aondoke, na mimi pia sitaondoka. Nitakaa hapa hapa mpaka utakapochukua maamuzi ya mimi na Shabani kuondoka. La sivyo, najua nini cha kufanya. Lakini nakupa siku hizi 3. Majibu yake utaona.
Nisikilize kwa makini. Nakupa wiki moja umwache mkeo. La sivyo muhame, mniachie nyumba yangu.
Mama, swala la mwanamke mulinichagulia wewe na baba, iweje leo nimwache?
Mimi sikukuchagulia mwanamke, aliyekuchagulia ni baba yako. Mimi siwezi kuchagua mwanamke wa aina hiyo. Kwanza hazai.
Hiyo ni sababu, kisa umekosa mjukuu. Swala la kuhama nilishapanga na mke wangu. Ndani ya wiki hii tutahakikisha tunaondoka katika nyumba hii.
Oh, kumbe mmejipanga. Basi hameni.
Ziana, mbona tangu umefika shoga yangu na kuona mnyonge mnyonge, uongee chochote kwa nini?
Shoga yangu, sina shida yoyote, lakini nasikia kuchoka muda wote, moyo wangu unapiga, nasikia usingizi muda wote, yaani mpaka nashindwa kuelewa na tatizo gani.
Ziana bwana, yeye ndio kinachokusababisha wewe mnyonge hicho.
Yaani mimi nakuelekeza vitu vya serious, afu unacheka tu, unaleta ujinga.
Ziana, yaani dalili zote unazoniambia, usingizi, sijui uchovu, mwili umepondeka pondeka, shoga yangu una mimba.
Yaani mimi nakwambia vitu vya kweli, afu unaniletea tu masiala masiala yako.
Sio masiara Ziana. Yaani ninachokwambia kama unasikia uchovu, usingizi, dada, ni dalili za mimba zote unazo. Na kama huamini, kanunue kipimo tuje tupime hapa hapa.
Nenda nikanunue kwa kipimo, hela utanipa wewe.
Sasa buku tu shoga yangu ndio utashindwa hata kutolea. Mimi na wewe.
Sawa basi twende tukanunue sasa hivi, nisindikize.
Haina shida. Si hapo kwa Mangi kama kafungua, ulipita ifungua duka.
Nahisi kama kafungua.
Haina shida, twende. Na tunakuja kupimia hapa hapa shoga yangu.
Jitahidini, fanyeni chini juu, tusiharibiane kazi bwana. Sawa? Sasa umenielewa. Yaani jitahidi sana. Nice, vipi? Unafanya mambo gani sasa?
Sio kushika tu.
Sawa, umenishika. Haya mazingira gani? Eh? Hivi muogope dadako wewe?
Nimeogope dadangu kwa lipi? Mbona yeye kuogopi anafanya mambo yake hadharani?
Sawa. Hata kama anafanya mambo yake hadharani, mimi sielewi au sijui. Na sielewi unamaanisha gani kuongea maneno kama hayo.
Ipo siku utanielewa. Lakini kwa sasa achana na hayo mambo. Mimi kilichoniletea hapa, nimekubalia lile ombi lako.
Sawa. Lakini sio hapa.
Wewe unataka wapi sasa?
Sikiza. Wewe nenda ndani. Mimi nitakupigia simu tukutane wapi. Sawa? Umeelewa?
Sawa. Fanya hivyo basi.
Usiwaze. Kwa basi dada yako na tuone, sawa? Tunaona. Sasa anakuja tu kama vile dadake akiniona anakuaje. Sasa mtu wako anampagawisha wewe.
Hebu kaa chini basi useme na mwenzio. Kila siku anakuja hapa kwa ajili yako.
Mama mwambie we. Maana mimi simuelewi hata kidogo.
Ngoja niwaache mfanye mazungumzo kidogo. Ongea naye mwenzio.
Sikiliza wewe. Mimi sikutaki. Na kwa taarifa yako, mke wangu ni mjamzito. Sasa basi, nenda ukamwambia na mwenzako.
Kweli haya ni maajabu ya Musa. Kale kazee kamebeba mimba. Afu nisikilize wewe. Maswala kuniambia unitaki, utanitaka tu kilazima. Mimi nakutaka.
Toka hapa! Mgombanishi wa ndoa za watu. Tizama sura yake hii.
Sasa mimi utanitaka. Hivi kwenye maisha yako shai kukutana na mwanamke king'ang'anizi? Ndo mimi sasa. Mimi king'ang'anizi. Iweje unikatae? He, utanitaka tu.
Vipi mwanangu amekwambiaje?
Kwa hiyo Bilozi umeamua kuja kunizalilisha wewe na mwanao, si ndio?
Unamaanisha vipi ukisema hivyo tena?
Kumbe mkweo mjamzito halafu hujaniambia. Hongera.
Mjamzito? Mbona mimi wamenificha hawajaniambia?
Ndio hivyo, maana ameniambia nikwambie na wewe shoga yangu.
Au wende wanakwambia kama hivyo ili wakukatishie tamaa.
Hayo utajua mwenyewe. Mimi hayanihusu.
Basi usichukulie hasira.
Sio kunisaliti mimi. Nimekosea nini mimi?
Shabani, unalia nini? Tatizo nini? Naongea na kiziwi au una shida gani Shabani?
Hayo tumesababisha hayo. Nakuchukia.
Sawa, nimefanya nini ambacho kinakufanya wewe ulie hapo? Hebu niambie.
Si amenisaliti.
Amekusaliti? Kwa hiyo kwa sababu ya Nice amekusaliti ndio unakaa unalia? Na mimi naingiaje hapo kwenye sababu ni mimi? Na amekusaliti na nani?
Ipo siku utajua, lakini sio leo.
Hiyo siku naomba hiyo leo. Niambie amekusaliti na nani? Kama ungejua hiyo siku, kwa nini umeniambia mimi ndo sababu? Hebu niambie ili nijue.